Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Elly Media popote ulipo, karibu sana katika channel yako pendwa Elly Media, ambako tunazo taarifa mbalimbali tutakazokuletea leo sisi kama wanahabari wako ambao wanazidi kusogezea vigongo vikali au tuseme taarifa mbalimbali au za kemkem ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandaoni, kwa maana trending news au breaking news zinazohusu mastaa mbalimbali ambao wanazidi kufanya vizuri au kutisha kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Bana, tutakusimulia juu ya taarifa zao, matukio yao ambao wanazidi kufanya au updates za kazi zao ambazo zinazidi kufanya huko katika social networks kama unavyofahamu. Bana, ni kwamba katika mitandao ya kijamii yaliyojiri kuhusiana na mtu mzima Harmonize kutoka the southern part of Tanzania, kule mtu Makonda ambao wengi wanapenda kumuita Jeshi au Konde Boy kwa jina la Nasibu Abdul ambaye alipatiwa na wazazi wake wa kuzaliwa kumzaa kabisa. Lakini taarifa ni kwamba Harmonize tayari amedaka dili kama unavyofahamu. Tayari Harmonize ni mtu ambaye mambo yake yalikuwa yakizidi kutiki kama unavyofahamu day to day, hasa siku hizi ambazo zinazidi kusonga tu, tunaona mambo yake yanazidi kutiki, mara akifua anapiga madili mbalimbali ambayo yakiwemo tunaona akiwa ambassador wa Bukua Mamilioni, kampuni ya michezo ya kubahatisha kama unavyofahamu, ambayo ameposti kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram account yake, ambako ameposti kwamba akiwa na advertise ya makampuni mbalimbali ya kubeti ya Bukua Mamilioni kwa buku tu. Lakini licha hayo tunaona ameenda further au deep, ambapo tunaona tayari amechukua dili la ubalozi, wanasema ambassador wa benki ya Azania ambayo wengi katika nchi wanaifahamu. Bana, tunafahamu kwamba kampuni la Azania lina benki yake Azania Bank, kwa jina la Azania Bank. Tunaona tunajua kwamba hiyo benki ipo, lakini tunaona sasa Harmonize amechukua ubalozi wa benki hiyo
Yeah. Yes. Yeah.
au kama ambassador wa benki ya Azania Bank. Nianze kwa kuuliza, ni taarifa hiyo tayari umeipokea kutoka mitandaoni kwamba Harmonize tayari amedaka hilo dili la kupata ubalozi kutoka Azania Bank? Umeipokeaje hiyo taarifa?
Taarifa hii nimeipokea kwa furaha kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kupokea ubalozi kwa kampuni ya Azania. Tunashukuru kwamba wameweza kuwaona pia wasanii na kuwapa vipaumbele mbalimbali. Mi nashukuru kwa hilo. Yes.
Eyo, kama unavyofahamu sasa kwamba tayari hilo dili amedaka, lakini tunajua kwamba amedaka mamilioni ya pesa ambayo kama unafahamu bana, ukiwa ambassador wa kampuni fulani lazima uwe na share zako ambazo unatakiwa kuwa unalipwa wewe kama mtu ambaye anazidi kuadvertisia kazi zao. Lakini tunasema kwamba Harmonize amechukua mamilioni na mamilioni kadhaa ambayo anaweza akamuingizia mtaji na kumuongezea kipato chake binafsi katika kazi zake, licha ya kukaa anategemea muziki wa kufanya kazi za muziki au show na mambo mengine ambayo anazidi kuyafanya.
Yeah. Yes.
Tayari tunaona kwamba Harmonize amekuwa ambassador wa Azania Bank, lakini japo wengi walikuwa wanazidi kujiuliza ni kama amejibu shambulizi baada ya kumuona mtu mzima Diamond Platnumz kuwa ambassador wa tunasema au tuseme balozi wa Serengeti Light, kama Light ya Serengeti Light ya kampuni ambayo inatoa vinywaji tunasema pombe au kwa aina ya bia, Serengeti Light Breweries Company Limited in Tanzania, ambako yeye kwa sasa ni ambassador, na wote wamepost kupitia mitandao ya kijamii hasa akaunti zao za Instagram.
Yeah. Yes. Yes. Vinywaji. Yes. Yeah.
Kwa Harmonize, I mean Harmonize tayari ameposti kwamba yeye ni ambassador wa kampuni ya Bukua Mamilioni, na tayari Diamond Platnumz ameposti kwamba yeye ni ambassador wa Serengeti Lite, ambako alikuwa anatia story day to day kila siku kwamba anatia story katika mtandao wa IG kwa maana Instagram. Lakini Tunaona japo wako wanasema kwamba ni amejibu mashambulizi ya Diamond Platnumz. Ni je, inaweza ikawa ni kweli baada ya kuona Harmonize ana advertise Serengeti Lite na yeye akafanya ku advertise Azania Bank?
Yes. Yeah. Yes.
Je, hiyo inaweza ikawa ni kujibu shambulizi au nipe nikupe ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Harmonize au?
Sio kweli, kwa sababu kila mtu ana kampuni yake ambayo inamsupport kwa kwenda kutoa matangazo ya aina mbalimbali. Wakikuita si ni lazima uende kutoa hilo tangazo au
Sawa, yeah.
kuwafanyia kazi yao waliokupa.
Yeah.
Yes. Sio kwamba amefanya shambulizi au ametoa pigo. Hilo sio kweli. Yes.
Eyo, ebana ni bonge la dili lo, kama unavyofahamu kwa watu ambao wanazidi kutambua madili waga ni yapi ambayo wanatakiwa wafanye, watu ambao wanazidi kutambua hela nini bana. Kupitia mitandao ya kijamii kwa kuna comments mbalimbali ambazo kwa zinazidi kutrend au wanazidi kuziweka hewani, kwa maana kwamba watu walikuwa wanazidi kumpongeza mtu mzima Harmonize kwa kuongeza seme hadhi yake au usawa wake, kuongeza huenda ni itakuwa ni sehemu ya kuongeza umaarufu kama msanii wa Bongo Flava kama unavyofahamu bana. Lakini taarifa ndo hivyo bana, lakini kabla sijasoma comments za watu kadhaa ambazo wameziweka hewani bana kupitia mitandao ya kijamii kwa maana social networks kama Facebook, YouTube, Twitter pamoja na Instagram au mitandao mingine, nitakupitisha kwa comments za wasanii mbalimbali ambao wanazidi kumpongeza mtu mzima Diamond Platnumz, mtu kutoka comments kutoka kwa Mario TZ ambaye amempongeza sana, kutoka kwa Rayvanny ambaye amempongeza sana kwa madili kama hayo, watu ambao wanazidi kuyaelewa sana madili kama hayo, lakini ni pamoja na wasanii mbalimbali ambao wanazidi wanatia shout out zao kwa mtu mzima Harmonize, I mean Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini ni kupitisha katika mitandao kwa comments za watu ambao walikuwa wanazidi kutia kutoka mitandao ya kijamii, walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni kwamba kafanya kumjibu mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kama tulivyoongea pale awali ni umekanusha kauli au sio bana?
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini mwingine kasema kaweka emoji za fire, mwingine akaweka tangazo ambazo sitaweza kulisoma, mwingine kaweka tangazo ambazo sitaweza kulisoma, ila wao ni yolo kwamba wote wamempa big up sana kwa mtu mzima nani Harmonize.
Yeah. Kweli. Harmonize.
Kwa ila nikuachie na yeye kama mwanafamilia yetu wa Media, nikuachie I mean nafasi ya yeye kwa kutia comment zako bana.
Yes.
Hatuna la ziada, ni post data hapa kutoka Tamwe Tanzania. Sina la ziada na sign out.